Mheshimiwa Senator, pigiwe makofi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumkaribisha naibu wa rais ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua Kakamega. Kakamega sisi ni watu wa amani na tumesema kwa kauli moja ya kwamba mambo ya siasa ya vita hatutaki. Na nachukua fursa hii kwanza kulaani kile kitendo ambacho kimetendeka kule Khwisero ambapo mheshimiwa anaitwa Maloba amedungwa kisu. We condemn any acts of violence in Kakamega County. Jambo la pili, mimi kama gavana nilisema wazi ya kwamba mambo ya siasa tumemaliza, sasa ni maendeleo. Under Article 189, governors wote they are supposed to collaborate with national government. Hiyo ni katiba, sio mambo ya baraza. Na mimi nimesema wazi ya kwamba tutashirikiana na serikali kuu ili tulete maendeleo hapa Kakamega County. Na hii ni mara yangu ya 7 ama ya 8 kuja hapa Malava. Nashukuru sana my brother Malulu Injendi. Tumeamua kama viongozi wa Kakamega, barabara ni moja ya maendeleo. Jambo la mwisho, najua mambo ya maandamano, kila mtu alikuwa anaangalia katiba. Ukiangalia kipenge cha 37 kinaruhusu peaceful demonstration, lakini tukiangalia vile vitendo ambazo zimetendeka for the last 3 weeks, it is not peaceful demonstration, ndugu zangu. Goons have taken over and now the idea of peaceful demonstration cannot be overemphasized, kwa sababu watu wengi ukiangalia leo magazeti, people are in pain, people have been injured. Mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to appeal to my party leader Raila Amolo Odinga. It is now the highest time to have a very peaceful discussion with William Samoei Ruto, kwa sababu there is no way we can achieve economic transformation kama watu wako vitani. Juzi tumeona watalii walikuwa wanakuja Kenya, almost 800 of them coming from Seychelles to dock in Mombasa, lakini meli imeenda Zanzibar, imeenda kule Dar es Salaam kwa sababu tuko na vita hapa. So I want to appeal to my party leader ya kwamba it is time to put the interest of Kenyans at heart ili muongee so that as leaders we have a peaceful coexistence. That is the only way we are going to have development. That is the only way the cost of living itarudi chini. Kwa sababu leo ni siku ya maendeleo, na mimi kama gavana nimesema I will always participate in any development agenda. Nashukuru sana rafiki yangu Faruk. Nimekuja leo hapa na mchango wangu maalum wa shilingi 300,000 ili kusaidia makanisa yetu, kwa sababu tuko na shughuli na ndugu yangu Kahiga ya Matanga. Ningependa kuomba naibu wa rais turuhusu so that we can go and attend to that funeral. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana na tuko pamoja. Mrio mno.
Sasa basi watu wa Malava, Kakamega County kwa ujumla, sisi tumeamua ni Ruto huko juu na Riggy G, na hapa chini tumeamua ni Fernandes Barasa. Wabunge wenzangu, na waomba, ilikuwa msema tu majina, karibu.
Asante sana Mheshimiwa, to Your Excellency the Deputy President, wananchi wa Malava, Kakamega, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tusalimiane. Mungu yu mwema na kila wakati. Asante. Kwa jina naitwa Nimrod Mbai, mimi ni mbunge kutoka mahali inaitwa Kitui East. Nimechaguliwa na chama cha UDA, tukiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Hatuna maneno mengi, Jambo lenye naweza sema ni jambo moja. Your Excellency the Deputy President. Wacha gavana. Your Excellency the Deputy President, wewe ni shahidi wetu. Mahasla wa nchi ya Kenya walijitoa wakafunga laini nyuma yako na nyuma ya William Ruto, wakawapigia kura mkuwe Deputy President na mkuwe rais. Mambo ya mtu mwingine kupewa nafasi katika uongozi wa kiti cha urais, sisi mahasla wa Kenya hatutaki. Tuelewane hapo ama namna gani? Mahasla wa Malava mlifunga laini, mahasla wa Kakamega mlifunga laini, mkasema Hustler Ruto na Hustler Gachagua ndio wataongoza nchi. Hao dynasty hawawezi kukubali kukaa nje ya serikali, lakini kwa sababu sisi mahasla ndio tulisema wakae nje, Your Excellency, tunaomba na wewe ukuwe prefect wa hiyo kazi, hawa madynasty wasikuje karibu na serikali yetu, na waambie ukweli ukirudia, na usione kama kuna mahali unaharibu ile mambo unasema ndio mahasla tunataka kusikia. Iko na shares na shares iko, wakae wakijua namna hiyo. Jambo langu la mwisho, sisi huko Ukambani ni kama sisi hapa Western. Yule mtu wetu wako kwa maandamano ni moja na wenu nimeona ni mmoja tu. Nyinyi naona mko na Eugene Wamalwa peke yake sufuria kwa kichwa, na sisi tuko na Kalonzo Musyoka sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo tukae namna hiyo, tuombee yule wetu, nyinyi mkiombea wenu, na Mungu atatubariki. Thank you so much my friend Malulu. Tuko hapa kwako, unajua uliniokoa mahali na hii rosary yako. Tukitafuta kitu kingine ilikuwa na shida, lakini wakati ulifanya fanya hivi ofisi ikafunguka. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani. Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all the leaders present, and people of this great county and this region. I'm here today very excited because of the great numbers that we have. We have come here to join you in thanking God for the victory that he gave to the Kenya government Kwanza. And I say today, we want to thank God for His Excellency, the Deputy President and the President, for what they have done and the plan they have for this country. I want to assure these people that us from Kericho County and all the people from the Rift, we are united and we look up to you. And I want to tell you people, we have a listening government, the government that listen and are ready to work for the people. Let's follow this government. When we have these demonstrations, I want to tell you, women suffer, children suffer, people living with disability cannot move anywhere. And that has been the routine. And I want to tell the Right Honorable, you have been in government for 5 years. The cost of living was high because of your making. If you had stayed in opposition, you would have checked the government. But now, this is the time to plant. I want to tell our people to say no to demonstration. We go to the farms and then we plant. Come next year, we will have enough to have for ourselves and even surplus to sell. And that is how we can build our economy. Women, are we saying no to demonstration? Tunasema no to maandamano. Tunasema no. Tunasimama pamoja. Asante sana Bwana Farouk. At least I can say, if there are people who will go to heaven, just chunga imani, you are in the right track. Kumbe hii maneno yako sio mbaya sana. Mungu akubariki, tusimame pamoja. Jina langu ni Beatrice Kemei, County MP Kericho. Your Excellency, next time tukue na maneno ya wamama, mchango ya wamama, vijana na people living with disability. At least we empower these women, and the others now will know what to say. Thank you very much and God bless you.
God is good and all the time. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Riggy G, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia, Your Excellency, our very able Baba wa Roma, and all leaders present, all protocols observed. Hamjambo. Mimi naitwa Emase Mary, mbunge wa Teso Kusini katika serikali ya Kenya Kwanza. Tumepewa dakika 2, nataka kusema haya. Ya kwanza kabisa ningependa kupongeza rafiki yangu Farouk kwa kupanga hili kongamano la maombi. Na mimi ningependa kuomba Farouk, Ile ambao inafata, naomba uniruhusu nipange kule Busia. Tupeleke hii maombi Busia jamani. Unajua kuwa na watoto na kuna mmoja mpotevu kidogo, huyo ndio utaleta karibu zaidi. Kuna mabadiliko, tunawahitaji mkaribie Busia. Your Excellency, Busia inakungojea kule. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema maombi ni nzuri. Hii maombi yetu tumeomba Mungu tupate mvua, sasa tuko na mvua. Kwa hivyo ni wakati ya watu kuenda kule wapi? Mashambani tulime. Na mimi nataka kumwambia His Excellency, ingawa naona ametoka kidogo.